Serikali tayari imeshatuletea kiasi cha fedha, tunakwenda kulipa madeni yenye thamani ya zaidi ya milioni 150. Na upande wa watumishi pia tunakwenda kupunguza madeni ya kiasi cha shilingi kama milioni 25. Kwa hiyo ni hatua inaweza kawa ndogo, lakini sisi tunaona ni hatua kubwa, na tutakwenda nayo mpaka mwisho wa mwaka, tutakuwa tunaendelea kupunguza madeni haya. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuwezesha, lakini kupitia mapato yetu ya ndani na mapato kupitia chanzo cha serikali tutakuwa tunaendelea kupunguza hadi mwisho wa mwaka.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umepita, ni mwaka mmoja, sheria ya chakula ishatungwa na iko kwenye ofisi za vijiji na kata, lakini utekelezaji wake umekuwa butu, na ili ufaulu uongezeke inatulazimu wazazi wafuatiliwe ili waweze kuchangia chakula mashuleni. Hili swala limezungumzwa muda mrefu, hamasa imetolewa, lakini bado kumekuwa na uhafifu wa kuchangia chakula shuleni. Kwenye sherehe tumefanikiwa, za harusi wamefanikiwa kuchangia michango mbalimbali, lakini upande wa chakula kuna changamoto. Inaonekana pale pana sheria yetu haifanyi kazi vizuri. Ili ifanye kazi vizuri, tunaomba basi kuanzia ngazi ya vijiji wafuatiliwe. Kwenye shule ambazo hazichangii chakula, basi mwenyekiti wa kijiji, mtendaji aitwe ili aweze kufuatiliwa zaidi kwamba changamoto ni nini. Sheria ipo ishatungwa, lakini chakula watoto hawapati. Kwa hiyo tukisimamia hilo, na uhakika ufaulu utaongezeka. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria zifanye kazi kama zilivyotungwa. Asante.
Kwenye eneo la chakula, lakini nipende kuwahakikishia kwamba kama idara tumejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba kila shule hakuna ambayo haitakula chakula cha mchana, na mpaka sasa 98% shule zote zinapata chakula. Asilimia chache zile mbili ndani ya mwezi mmoja tumekusudia kuzitembelea shule moja baada ya nyingine. Na nikuombe mwenyekiti, kama idara ya elimu, afya na maji, tunaomba suala la chakula liwe ajenda ya kudumu. Tunaomba liende kwenye taarifa za kamati ile kikao kazi, ikiwezekana kila kata, waheshimiwa madiwani ni waombe kila kikao kazi tusome taarifa za chakula ili kuondoa ile hali ya uzembe katika maeneo madogodogo ambayo hatujakamilisha. Ombi letu kama kamati, tunaomba ushirikiano kwa waheshimiwa, tuwe kitu kimoja, ili kwenye taarifa za kazi ikiwezekana tusome kila robo, kila kata, tuone ni namna gani shule zetu zinafanya vizuri. Lakini sisi kama kamati tumejipanga na wanafunzi, ufaulu mliouona kwenye maeneo hayo, sosi kubwa ni chakula, na tumefanya vizuri. Asante sana kwa kutushukuru pia.
Halmashauri yetu inaenda vizuri sana, tupo vizuri kweli kweli. Kwa hiyo naomba niwapongeze timu nzima ya mkurugenzi kuongozana pamoja na kushirikiana na waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara wote kwa pamoja na watumishi wote wa halmashauri ya Busokelo, hongereni sana kwa kazi nzuri. Naamini kabisa sasa tutaelekea kufanya vizuri zaidi kwenye robo zinazofuata, na kuona taarifa yetu ambayo tulikuwa nayo itakuwa ni zaidi hii ambayo tulifanya mpaka sasa hivi. Lakini vile Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa madiwani na watumishi wote pia kwa pamoja katika zoezi ambalo limepita muda si mrefu katika kuhamasisha watu katika swala zima la uandikishaji kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa pia tumefanya vizuri sana. Hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Watu wamejitokeza kwa asilimia kubwa sana. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wale wote ambao tulishiriki kwenye kamati mbalimbali kwenye kata, kila mtu kwa nafasi yake. Waheshimiwa madiwani, tumetumia muda mwingi sana kuzungumza na wananchi kwenye maeneo yetu, lakini pia wananchi, amini watumishi pia tulitoka kwenye makundi mbalimbali. Tulikuwa na timu nyingi nyingi sana ambazo tumezigawa kuhakikisha kwamba swala zima la hamasa inakuwa ni kubwa sana kwa wananchi na kuweza kujiandikisha, kuhakikisha kwamba swala zima la idadi ya watu ambao wamejiandikisha kwa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wamefanya kwa nafasi kubwa sana. Hapo pia tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa hiyo. Vile Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa baada ya hizo pongezi mbili tumekuja na maelekezo mengine pia kuhakikisha kwamba napo pia tunahitaji kufanya nguvu, kwa maana kuongeza jitihada nyingine kuhakikisha katika ile lengo kuu la uandikishaji, kwa sababu tumefanya vizuri sana kwenye uandikishaji, maana tunatarajia reflection ya watu watakaoshiriki kwenye uchaguzi ifanane na idadi ya watu ambao wamejiandikisha kwenye daftari la mkazi. Na hii yote hatuwezi kufanya pekee yetu, lazima tuhakikishe kwamba sisi sote jukumu tulikuwa nalo mara kwanza tuna hapa pia tunapaswa kuendeleza tena kama tulivyofanya mara kwanza, kwa maana kwamba elimu ile iendelee kutolewa kwa watu, hamasa ziwe kubwa sana, tufahamu wale wote ambao wamejiandikisha basi waweze kuwafikisha kwamba tuhakikishe kwamba kwenye hatua ya mwisho zoezi bado halijafika mwisho. Mwisho ile zoezi ni tarehe 27 mwezi wa 11, kwa maana kwamba ushiriki wao kwenye uchaguzi mkuu ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo tusipate fahari tu ya kujiandikisha Tukaishia hapo, hapana.